Hello, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nimekuandalia video ambayo nitakuwa nakuonyesha njia rahisi kabisa ya kupunguza michirizi. Whether labda una michirizi kwenye miguu, kwenye mapaja, tumboni, and unahitaji kuipunguza. Hii ndio njia rahisi zaidi ambayo utaitumia na utaona kabisa itakuwa inakusaidia. Yes, kwa hiyo huhitaji vitu vingi sana. Lakini kabla sijaanza ningependa kwanza nikukumbushe usubscribe kama hujasubscribe, subscribe kwenye YouTube channel yangu ili next time nitakapotoa video uweze kupata notification mapema na uweze kuja kuangalia video nyingine. Kwa hiyo sasa kitu kinachohitajika hapa ni kimoja tu. Yaani huwezi amini, unahitaji tu baking powder basi. Baking powder yako ndio kitu ambacho unahitaji, whether labda ni hii yenye pakiti la blue au ile nyingine ya Simba yenye pakiti lekundu, whatever. Hicho ndio kitu ambacho unahitaji. So utakachofanya ni kwamba utachukua baking powder yako, utaitoa kwenye bakuli, I mean utaitoa kwenye boksi na utaiweka. And utakachokuwa unafanya ni kwamba utakuwa unaitumia asubuhi na jioni ukiwa unataka kwenda kuoga. So kabla hujaoga utakuwa unaitumia asubuhi na jioni tena ukitaka kwenda kuoga unaitumia ndio unaenda kuoga. Unaweza ukatumia mara moja kwa siku au mara mbili. Lakini hata ukitumia mara moja sio mbaya, ila ukitaka matokeo ya haraka zaidi ni kutumia mara mbili. So it means kwamba utakuwa unaitumia muda wote ule kabla hujaenda kuoga. Yes. So kitu utakachofanya cha kwanza ni kwamba utaifungua baking powder yako, alafu utatoa kiasi cha baking powder utaweka kwenye chombo chochote. Unaona, whether ni kwenye bakuli au labda ni kwenye kichombo chochote ambacho unaona itakuwa sawa sawa. Ukishamaliza hapo utachukua maji kidogo, alafu utapaka kwenye hiyo sehemu yenye michirizi, unaona. Ukishapaka maji kidogo kwenye hiyo sehemu ya michirizi, sasa ndo utachukua baking powder yako, alafu utanyunyuzia kwenye ile sehemu, unaona. Unachukua tu kiasi, so ni kwamba utachukua kwanza maji kidogo utapaka kwenye hiyo sehemu, alafu baada ya kupaka maji utachukua baking powder utapaka kwenye hiyo sehemu. Ukishamaliza kupaka baking powder, utachukua mkono wako sasa utakuwa unaanza kusiliba kwenye hiyo sehemu. Ni kama utakuwa unafanya, yani kama utakuwa una massage fulani, utakuwa unasugua kwenye hiyo sehemu. Mimi nakuonyesha tu hapo mfano kwa kutumia mkono wangu. Kwa utakuwa unafanya hivyo. Ukiona kama baking powder imezidi kuliko maji, unaweza ukachukua maji kidogo unaongeza kwa pale juu hivyo ya. Na endapo kama ukiona maji yamekuwa ni mengi alafu baking powder ni ndogo, still unachukua pia baking powder tena kidogo unaongeza pale juu, unaendelea tena kusugua hivyo hivyo. Hivyo hivyo, yes. Utakuwa unasugua, unasugua. Unasugua tu hata kama dakika 2. Yeah, unasugua mwenyewe hiyo hiyo sehemu yenye michirizi unasugua kama dakika 2. Alafu ukimaliza kusugua kama dakika 2, unaiacha sasa. Ukishaiacha, unaiacha kama dakika 5 kabla hujaenda kuoga. Ukiacha kama dakika 5 itakauka na itakuwa nyeupe fulani kama hivyo. Baada ya hapo unaweza nawa na kuoga. Kwa kama nilivyosema, unaweza ukawa unapaka muda wowote ule kabla hujaenda kuoga. Yes, kama ni mara moja kwa siku au mara mbili, sawa. Yeah. Kitu kingine pia ni kwamba tumetumia baking powder kwa sababu baking powder ina uwezo wa kuondoa seli zilizokufa kwenye ngozi na kuweza kusababisha kwamba ngozi iweze kuzalisha seli zingine mpya. Hivyo ni kwamba itatusaidia kabisa kwenye kutuondolea michirizi. Kwa ni kwamba ukitumia for some days utaona changes mwenyewe. Nikushukuru sana kwa kutazama video hii. Nipende kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na tukutane kipindi kingine.